Hongereni kwa kusubiri.
Asante.
Yeah. Mimi naitwa Manoa William, ni meneja wa elimu wa BRAC Tanzania, na leo tumefurahi BRAC kuwa hapa katika mji wa Korogwe kushirikiana na serikali ya jiji ya mji wa Korogwe katika kutekeleza miradi ya maendeleo ambayo BRAC tunafanya. Na leo tumeendelea kufanya hivyo. Jana tulianza kufanya Tanga kwa kugawa vifaa vya ujasiriamali kwa Watanzania wenzetu au wadada zetu ambao wanatamani kuweza kufanya shughuli za ujasiriamali. Jana tuligawa vifaa Tanga vyenye thamani ya milioni 29 na leo tunagawa vifaa Tanga hapa Korogwe ambavyo thamani yake kwa ujumla ni zaidi ya milioni 16. BRAC Tanzania tumekuwa tukifanya miradi ya maendeleo kwa miaka mingi sasa, na Korogwe pia tumeanza kusaidia watu mbalimbali waweze kufanikiwa. Na mabinti hawa mbele yetu ni mabinti ambao wamekuwa katika harakati za kupambana kujikwamua kiuchumi, kielimu na kadhalika. Na leo pia sasa tunaonyesha uungaji mkono wetu ili waweze kuendelea. Mabinti wote hawa kwa hapa wako 39 kwa Korogwe, na wote hawa waliweza kupata stadi za kujiajiri kutoka BRAC Tanzania kwa ushirikiano na SIDO. Na SIDO walitoa mafunzo haya ya kujiajiri kwa mabinti katika ngazi mbili kubwa: mafunzo ya food processing au kusindika chakula na mafunzo ya soap making, kutengeneza sabuni. Na jumla ya mabinti hawa waliweza kusaidiwa kwa muda wa wiki kama 3 hivi kutoka SIDO. Na leo tutashiriki kuweza kuwapatia vyeti ambavyo ni vyeti vya kiserikali kutoka SIDO ambavyo vitaonyesha kwamba wao wameweza kupita au kufanikiwa kupata mafunzo haya. Matokeo ni nini ya mafunzo haya? Mabinti hawa sasa watakuwa na nafasi ya kujiajiri wenyewe, ikiwa tu wakiwa serious na kazi na wakiamua kuendelea mbele, watajiajiri, wataweza kupata nafasi ya kufanya biashara. Tayari vifaa hivi na wamudu kuweza kujiajiri moja kwa moja. Tungeweza tu kuwafanya kuwapa mafunzo haya na waweze kubaki nyumbani, lakini tumeona ni vema wapate mafunzo na tuwape vifaa vya kujiajiri. Nini baada ya hapa tunaenda kukifanya kama BRAC? Binti hawa ambao leo wamepatiwa mafunzo ni onyesho kwamba wamemaliza mwendo wao katika kushirikiana na shirika la BRAC Tanzania. Na kwa sababu hiyo shirika tunawatakia kila la heri wanapoenda kufanya kazi, na tuendelea kuwafuatilia. Na hiyo kubwa ni kuwafuatilia ili waweze kufanikiwa. Tunawafuatilia ili waweze kufika mbali zaidi. Na tutaendelea kuwapa msaada wa kitaalamu. Kwa kushirikiana na sisi tutaweza kuwashauri. Na sisi wametuahidi kwamba wale ambao watafanya vizuri zaidi watawapa pia utambulisho kutoka TBS. Maana yake watakuwa wafanyabiashara ambao wanatambulika na bidhaa zao zitakuwa zenye thamani kubwa sana. Kwa hiyo tunawatakia kila la heri, endeni mkazalishe, endeni mkafanye biashara, endeni mkauze, mkatafute masoko. Mafunzo hayo mmeyapata yanatosha kuweza kuwafanya muweze kujiajiri wenyewe. Na kwa miaka miwili inayofuata tutaendelea kufuatilia tuone kwa njia gani ambavyo mnaendelea kufanikiwa katika biashara zenu. Kwa BRAC tunashukuru sana sana na tunatakia kila la heri, tunawapenda sana sana.
Ambacho BRAC wamewapa ni kitu muhimu sana na ni kitu cha thamani sana. Mkikamate sana kwa sababu kipo ndani ya ufahamu wenu na kipo ndani ya ubongo, hakifutiki. Mkienda mkikifanyia kazi, mkafanya kazi kwa bidii, mtapata mafanikio makubwa sana. Lakini pia vifaa ambavyo mnapewa ni vifaa vya thamani kubwa sana. Mvitunze na mvitumie kwa shughuli ambayo imelengwa. Msiviache wala msivitumie hovyo hovyo vifaa hivi. Ni vifaa vya gharama kubwa, ndiyo msingi wa taaluma yenu ambayo mmeipewa. Msije mkapoteza hii taaluma mnapoenda huko ambako mnaenda kuzalisha. Lakini pia nilipenda kuwashauri nyinyi kama vijana muungane katika vikundi. Mkiungana katika vikundi vya watu 10 10, tutawasaidia kama halmashauri, mtawezeshwa pia fedha ili muweze kutanua mitaji yenu na kufanya kazi ambayo itaongeza ubora wa thamani zenu na mtafika mbali, kwa sababu mtakuwa mnatambuliwa na halmashauri, mtakuwa mnatambuliwa na kama alivyosema kiongozi na TBS. Kwa hiyo msilenge kuwa hapa Korogwe tu kufanya biashara ya hapa Korogwe. Lengeni kuwa wafanyabiashara wa kimataifa, kwa sababu kwanza umri wenu ni mdogo. Mnaweza mkafanya kazi kwa bidii mkaenda mbali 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 kwa ajili ya kutafuta masoko na kufanya biashara na watu mbalimbali. Kwa hiyo ninawashauri elimu hii mliyoipata Msiache, jiungeni katika vikundi. Mimi nipo, nitawasaidia utaratibu mzima wa kuweza kufanya taratibu zote, mkaweza kupata mpaka mkopo halmashauri ambao utawawezesha nyinyi kuinua hiki kipawa chenu mlichokipata. Sawa jamani?
Ndiyo.
Mkopo. Nawapongeza sana kwanza kwa kuhitimu masomo yenu, na napongeza shirika la BRAC kwa kuwawezesha, kwa kuwa nyinyi ni akina mama na akina mama ni chanzo cha mabadiliko katika jamii. Kuanzia nyinyi mnaweza mkaleta chachu kubwa ya mabadiliko huko mnakoenda. Jamani, nawatakia kila la heri.
Jina yangu naitwa Hidaya Sadiki Mohamed, ni mwanafunzi wa BRAC. Napenda kutoa shukrani zangu za moyoni kwa BRAC ambao wametuwezesha mpaka leo kufika hapa. Na pia napenda kutoa ahadi kwao kuwa tutatumia ujuzi huu waliotufundisha kujiinua katika maisha yetu. Na pia napenda kutoa ushauri kwa wasichana wenzangu na mabinti wenzangu kuwa waliokuwa nyumbani wasijione kama wametengwa, nao wana nafasi pia. BRAC imetupa mafunzo ya kujiinua kiuchumi ambao tunaweza tukafanya hii biashara tukapata kwa ajili wenzetu chochote tulichokuwa nacho. Asante.